Mpendwa na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba ubuheri wa afya. Nami nashukuru Mungu kwa neema zake kwangu na kualika masaa haya, na ili kwamba tuweze kuwa nafasi njema ya kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu. Ningependa tuweze kuangalia fundisho kukesha. Ningependa tuombe na ili kwamba tuweze kuangalia fundisho hilo la kukesha. Hebu tuombe. Utukuzwe Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni. Asante kwa kutujalia nafasi kama hii na ili kwamba tuweze kuangalia neno lako. Naomba ukanene pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu, kanitumia kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuwa pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, ndilo ombi langu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mpendwa, nataka tuangalie jambo la kukesha tukijua kwamba Yesu Kristo Bwana wetu alipokuwa anajiandaa katika safari ya mwisho kutoka katika ulimwengu, anapoenda kufa msalabani na kufufuka kwake na kupaa kwenda mbinguni, aliacha matumaini makubwa kwa wanafunzi wake na kwa Wakristo wote kwa ujumla. Na aliacha matumaini hayo katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa kwanza. Yohana anasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo nangaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu akatuachia matumaini makubwa ya kwamba anaenda kutuandalia mahali. Baada ya kutuandalia, atarudi atuchukue kwake, ili alipo yeye nasi tupate kuwa pamoja naye. Kwa hivyo hayo ni matumaini makubwa ambayo Yesu alituachia, na bila shaka kila mtu angependa ili kwamba mahali Yesu atakuwa katika makao ya milele nasi tupate kuwa pamoja naye. Na huyu Yesu ambaye alituachia matumaini hayo anazidi kutupatia moyo, kutupatia nguvu na kutuonyesha kwamba anarudi mara ya pili kutuchukua ni kwa ajili ya makao ya milele na kwa ajili pia uzima milele. Katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 20, maandiko anasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi, amina, na uje Bwana Yesu. Kwa hivyo Yesu anayeshuhudia mambo haya anasema anakuja upesi, na anaposema hivyo nasi tunafaa kusema amina na uje Bwana Yesu. Bila shaka tunahitaji kuwa tayari ili kwamba Yesu anaporudi mara ya pili tuweze kuwa tayari, na ili kwamba tuweze kusema amina na uje Bwana Yesu. Ndiyo maana Yesu alisema katika kitabu kile cha Luka kuhusiana na kukesha tunapomngojea Bwana wetu. Katika kitabu ni kile cha Luka 12 na mstari wake kuanzia wa 35. Maandiko yanasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi weni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao anjapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Kwa hivyo Yesu ameahidi kutukaribisha chakulani ama mezani yake na kutuhudumia, lakini anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anakesha. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kwamba Yesu anaporudi mara ya pili apate kila mmoja anakesha. Kitabu cha Marko 13 mstari wake ni wa 33. Marko 13 na mstari wake wa 33. Maandiko anasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana amujui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo njimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mumelala. Kwa hivyo kulingana na mafungu hayo ni kwamba Yesu anaonyesha mfano wa kurudi kwake mara ya pili. Kwa njia gani? Anasema mfano wake ni kama mtu ambaye ameenda safari, ni kama mtu mwenye kusafiri, na alipokuwa anasafiri ameiacha nyumba yake na amewapa watumwa wake amri, na kila mtu akapewa kazi yake, na akaamuru bawabu akeshe na kila mtu akeshe. Yesu amesema heri watumwa wale ambao atapata wanakesha. Kwa hivyo akaacha amri ya kukesha na akasema kesheni basi, kwa maana amjui anjapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au kwamba ni awikapo njimbi ama anapowika njogoo au ni asubuhi. Kwa hivyo ametaja kesha ine ama ametaja nyakati nne katika kukesha, nyakati nne ambazo tunatarajia Yesu kurudi kwake. Ya kwanza ni jioni, ya pili ni usiku wa manane, tatu ni awikapo njibi na nne ni asubuhi. Tutakuja kuangalia kuhusiana nyakati hizi nne ambazo Bwana anatarajiwa katika kesha ama katika kukesha. Tutakuja kuangalia hiyo. Lakini kwa sasa, maana Yesu maandiko amesema huyo Bwana ameacha nyumba yake na akaacha ameambia kila mtu akeshe na kila mtu akapewa kazi ya kufanya. Tunataka tuangalie, je, hii nyumba ambayo imeachwa ikiwa na watumwa wake na kila mtu amepewa kazi ya kufanya na wote wakaambiwa wakeshe, hii nyumba ni gani? Hii nyumba ni gani? Lakini kabla tujaangalia nyumba, kuna jambo ambalo nataka niweke wazi. Kitabu ni kile cha Luka 19 na mstari wake ni wa 11. Luka 19 na mstari wake ni wa 11, maandiko yanasema, waliposikia hayo aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Kwa hivyo huyu alienda safari, alienda kujipatia ufalme kisha arudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Kwa hivyo alipokuwa anaenda safari na alipoacha kazi, aliacha amepeana talanta ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo kila mtu akapewa talanta ya kufanyisha kazi, ya kufanyizia kazi. Na ni baada ya kupokea ufalme, akiwa mfalme sasa atarudi, ili anaporudi atataka Kujua ni kazi gani kila mmoja alifanyishia, ni kazi gani kila mmoja alifanya na ile talanta ambayo alipewa, ni faida gani alipata kutokana na ile talanta. Ufunuo 22 na mstari wake ni wa 12. Ufunuo 22 na mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema hivi: tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. 13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Kwa Yesu anasema ya kwamba anakuja upesi na anakuja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hivyo ni baada ya kuwa amepokea ufalme wake ndipo atakaporudi, na atarudi kumlipa kila mtu kulingana kazi yake ilivyo. Na tutakuja kujibu swali lingine, ama tutakuja kujiuliza swali lingine na tutajibu na maandiko. Je, ni wakati gani Yesu alienda kupokea ufalme? Na nini kitatuonyesha kwamba ako karibu kurudi kumlipa kila mtu kulingana kazi yake? Na atapokea ufalme kwa njia gani ili arudi akiwa amepokea ufalme? Tutakuja kujibu maswali haya. Tutakuja kuangalia pia watumwa wake na kazi waliopewa kufanya. Lakini leo nataka tuangalie kanisa ama nyumba yake ni gani. Nyumba yake ni gani? Leo ningependa tuangalie nyumba yake ni gani. Nataka tuangalie nyumba yake ni gani. Maana nyumba ni kanisa. Kulingana na Timotheo wa kwanza 3, nyumba ambayo aliacha nyuma Yesu na akaacha watumwa wake katika nyumba hiyo, na kila mtu akaacha amepewa kazi yake. Nyumba ni kanisa. Timotheo wa kwanza 3 na mstari wake ni wa 15. Maandiko yanasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni kanisa lake, na hilo kanisa limejengwa katika nguzo na msingi wa kweli. Kweli ni nini? Yesu akasema kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Yesu ni kweli. Kwa hivyo ni kanisa ambalo linaamini Yesu kama kweli, ama kama Bwana na Mwokozi wao. La pili, kweli ni nini? Yohana 17:17, Yesu akasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo pia neno la Mungu ni kweli. Kwa hivyo hilo kanisa linaamini katika neno la Mungu kama kweli. Ndio maana hilo kanisa limejengwa katika msingi wa kweli ambao ni Yesu na neno lake. Na hili neno lake, maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu ni kile cha Waefeso. Waefeso anaweka kwa njia nyingine kuhusiana na Yesu na neno lake. Anaweka kwa njia nyingine jinsi kanisa limejengwa katika msingi gani? Katika msingi wa kweli. Huo kweli Yesu na neno lake. Maandiko yanasema hivi, Waefeso 2 mstari wake ni wa 20, mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo Paulo anatuonyesha kwamba tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Mitume Agano Jipya, manabii Agano la Kale, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ndio maana Yesu alitoa maneno haya kuhusiana na watu ambao watakuwa na ujumbe wa ufalme wa mbinguni, wa kuhusiana na ufalme wa Yesu. Kitabu cha Mathayo 13 na mstari wake ni wa 52. Maandiko yanasema, akawaambia, Kwa sababu hiyo, kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Kwa hivyo wale walio katika nyumba ya kweli wanatoa katika hazina vitu vipya na vya kale. Kwa hivyo wanaamini Agano Jipya na Agano la Kale. Wamejengwa katika msingi wa mitume na manabii, nyumba yake, kanisa lake. Kwa hivyo kanisa la Mungu limejengwa katika msingi huo, msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo kanisa ambao wanaamini ujumbe katika Agano Jipya peke yake, wala hawaamini Agano la Kale, bila shaka hawezi kuwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu limejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kanisa la Mungu limejengwa katika msingi wa kweli ambayo ni neno lake, wameamini pia katika Yesu. Naomba niwashangaze kidogo watu ambao wanaokataa Agano la Kale. Naomba waelewe jambo moja, ya kwamba hata Yesu mwenyewe alielewa kwamba hata Agano la Kale linamshuhudia yeye na linamzungumzia yeye. Kwa hivyo wale ambao wanasoma Agano Jipya peke yake hawezi kuelewa Yesu vizuri, maana hawezi kuelewa mpango wake katika ukombozi wa mwanadamu kama hawajasoma Agano la Kale, wanasoma Agano Jipya peke yake. Kwa nini? Hebu sikia Yesu vile alivyoambia wanafunzi wake alipofufuka. Kitabu ni cha Luka 24 na mstari wake ni wa 26. Maandiko yanasema, nitasoma mpaka 27. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hivyo Yesu alipoanza kufundisha katika maandiko, alianza Musa, kitabu cha Mwanzo. Alianza Musa na akaeleza mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hivyo maandiko yote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo yanamshuhudia Yesu. Kweli tena ni nini? Zaburi 119 na mstari wake ni wa 142. 119, 142, maandiko yanasema haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Kwa hivyo pia sheria ya Mungu ni kweli. Kwa hivyo kanisa la Mungu linafaa kuamini Yesu kama kweli, linafaa pia kuamini neno lake kama kweli, ama neno la Mungu kama kweli, na linafaa kuamini na kukubali sheria za Mungu kama kweli. Kwa hivyo watu ambao wanakataa sheria za Mungu hawawezi kuwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu linasimama na kweli ambayo ni Yesu, neno lake ama neno la Mungu na sheria za Mungu. Kwa nini niseme hivyo? Hiyo Zaburi tu 119 na mstari wake naomba nisome wa 155. Maandiko yanasema wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Kwa hivyo wokovu bila shaka uko mbali kabisa na wasio haki. Kwa hivyo watu ambao wanakataa amri za Mungu, wokovu uko mbali na wao. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo kanisa la Mungu ambalo linakubaliana na wokovu wa Kristo Yesu lazima likubaliane na amri za Mungu. Na ndio maana kanisa la Mungu la masalio kipindi cha mwisho duniani linatambulikana na tabia hiyo. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni kanisa lake. Nyumba ya Yesu ni kanisa lake. Na ili kanisa, nataka nikuonyeshe kanisa la masalio kipindi cha mwisho duniani kabla Yesu hajarudi mara ya pili, ni kanisa ambalo liko na tabia la kushika amri za Mungu. Wapi imeandikwa hivyo? Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17. Ufunuo 12 anazungumzia hatua ya kanisa la Mungu, hatua zote za kanisa la Mungu kutoka Edeni mpaka kanisa la masalio kipindi cha mwisho duniani Yesu anaporudi. Na mimi naomba nisome kuhusiana na kanisa la kipindi cha mwisho duniani Yesu anaporudi. Maandiko anasema hivi, njoka akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke ni kanisa. Waefeso 5:25, waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo Yesu alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakaze kwa maji katika neno, ili apate kujiletea kanisa tukufu, safi, lisilo na ila wala mawaa wala kunyazi wala lolote kama hayo. Njoka aliyemkasirikia mwanamke ama njoka aliyekasirikia kanisa, njoka ni shetani. Ufunuo 12:9. Yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake. Kwa hivyo njoka ni shetani aliyetupwa pamoja na malaika zake waofu, ambao ndio tunaita mapepo, majini, mashetani. Njoka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kufanya vita juu ya wazao wake waliosalia, wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo njoka shetani ako na hasira na kanisa la Mungu na anafanya vita na masalio. Wanaofanya nini? Wale wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo kanisa la Mungu linashika amri za Mungu, na kanisa la Mungu pia liko na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 10. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hivyo ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Kwa hivyo kanisa la Mungu linakubaliana na roho ya unabii. Yesu akasema kupitia kwa kinywa cha Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13, 14 mstari wa 32. 14:32 akasema, na roho za manabii huwatii manabii. Kwa hivyo mtu yeyote aliye na roho ya unabii lazima atii manabii wengine wote, lazima aelewe manabii wengine wote na kuwatii. Kwa hivyo hakuna nabii ama mtu aliye na roho nabii anafaa kuinuka na aende kinyume cha manabii wengine katika maandiko matakatifu. Kwa hivyo kanisa la Mungu linaamini katika manabii wote na linaelewa manabii wanasema nini. Linaelewa hata Danieli kama nabii. Linaposoma Danieli kuhusiana na wanyama ambao Danieli alionyeshwa, wanaelewa inamaanisha nini. Wanaelewa unabii wote wa Danieli, wanaelewa Ezekieli, wanaelewa Isaia, wanaelewa Musa, wanaelewa manabii wengine kama Mika, Naum wanazungumza kitu gani. Wanaelewa Yohana wa Patmo aliyeandika kitabu cha Ufunuo anamaanisha nini anapozungumzia mnyama na sanamu yake na alama yake na hesabu ya jina lake ambayo ni 666. Kwa hivyo si kanisa ambalo watasema ya kwamba hawezi kuelewa Danieli, hawezi kuelewa Ufunuo, hati hizo vitabu zitasoma mbinguni. Kwa vile kanisa ambalo linaelewa unabii wa Biblia, maana wanaongozwa na roho ya unabii. Pia kanisa hilo, maandiko yanaendelea kusema ya kwamba wanashika amri za Mungu. Jambo lingine, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 12. Ufunuo 14 kuanzia 6 mpaka 12 inaonyesha vikundi viwili. Kimoja kinakubali kuitwa kumwabudu Mungu wa kweli aliumba mbingu na nchi na kuepukana na alama ya mnyama na Babeli ya mwisho duniani. Kuepukana na kuabudu mnyama, sanamu ya mnyama, kupokea alama ya mnyama ama chapa ya mnyama na kuhesabu ya jina la mnyama. Na wengine watakataa ibada ya Mungu, wakubali kudanganywa na Babeli, wakubali kuingia katika ibada ya mnyama, sanamu mnyama na kupokea alama mnyama na kuhesabu ya jina la mnyama.
Lakini watu wa Mungu ambao wataepuka mambo hayo ni hawa. Ufunuo 14 mstari wake na 12. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Watakatifu kina nani? Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo watakatifu wa Mungu wanashika amri za Mungu zote 10 na imani ya Yesu. Kwa hivyo kanisa la Mungu wanakubaliana na amri za Mungu zote 10 na wanaamini Yesu, wako na imani ya Yesu. Wanakubaliana, wanashika amri za Mungu zote ambazo Yesu alisema hivi kuhusiana hizo amri. Mathayo 5. Yesu akizungumzia hizo amri katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wake ni wa 17, akasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la sikuja kutangua mbali kutimiliza. Kwa hivyo Yesu alikuja kutia amri za Mungu nguvu. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ataingia huko. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo kanisa la Mungu linashika amri 10 zote za Mungu. Wale ambao wanataka kuingia katika ufalme wa mbinguni, makao ya milele ambayo Yesu alienda kutuandalia, lazima washike amri za Mungu na kuzifundisha. Kwa hivyo hilo kanisa lazima likubaliana amri za Mungu na kuzifundisha na kufundisha watu hivyo, kuzishika. Si watu ambao wanazikataa amri za Mungu na kufundisha watu hivyo ati amri za Mungu ama sheria za Mungu hazina maana. Hili kanisa ambalo litakuwa linaishi kipindi cha mwisho duniani kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Hebu sikia vile Isaia anaweka tabia gani ziko na kanisa hili la Mungu. Tunaendelea kutambua kanisa la Mungu ambalo Yesu anaporudi mara ya pili anafaa awapate wanakesha, na aliacha amewapatia kazi ya kufanya, na kila mtu akapewa talanta yake ya kufanya hiyo kazi, na atakuja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Lakini watumwa wake wanafaa kuwa katika nyumba hiyo, katika kanisa hilo. Isaya 56 mstari wake ni wa 6. Tunaendelea kutambua hilo kanisa. Maandiko yanasema, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato asiivunje, na kulishika sana agano langu, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Point number 1 katika kitabu cha Isaya 56 kuanzia mstari wake wa 6 mpaka wa 7 ni kwamba hata wale ambao wanataka kujiunga na kanisa la Bwana ama nyumba yake, wale ambao wanataka kuandamana na Bwana ili wapate kumhudumu, wapate kuwa watumwa wake ama watumishi wake, wanafaa kushika sabato bila kuivunja. Wanaopenda jina lake wanafaa kushika sabato bila kuivunja. Jambo lingine, maandiko yamesema wanafaa walishike agano lake, agano lake. Na jambo la tatu ni kwamba hilo kanisa itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa hivyo ni kanisa la mataifa yote, si kanisa la taifa moja, si kanisa la kabila fulani, ni kanisa la mataifa yote, dunia mzima. Kwa Kwa hivyo hili kanisa ni la dunia mzima. Hili kanisa hili ambalo tunazungumzia ni la dunia mzima. Ndiyo, Isaya akionyeshwa kuhusiana na kanisa la Mungu kipindi cha mwisho duniani, alionyeshwa ni kanisa la dunia mzima. Itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kitabu cha Isaya 2 mstari wake ni wa 2. Sikia Isaya akizungumzia kanisa la Mungu. Kipindi cha mwisho duniani, kanisa la dunia mzima. Alafu turudi tuangalie hii kitu inaitwa Sabato ni nini, na tuangalie pia agano la Mungu ni nini ambalo linafaa kuwa na watu wa Mungu. Na itakuwa katika siku za mwisho, Isaya 2:2, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, na utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Kwa hivyo Mungu anasema kupitia kwa kinywa cha Isaya kwamba itakuwa katika siku za mwisho, siku za mwisho hizi ambazo tunaishi, kanisa la masalio, kipindi cha mwisho duniani, katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana. Tumeona mlima, nyumba ya Bwana, kanisa lake. Mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya vilima vyote na juu ya milima yote, juu ya makanisa yote, hata makanisa hii ambayo inatokea hivi juzi juzi, mandoko mandogo inaitwa vilima. Ndiko nasema na juu na siku, itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya vilima, milima yote na juu ya vilima vyote, na utawekwa imara, na mataifa yote itauendea makundi makundi. Kwa hivyo kanisa la Mungu kipindi cha mwisho duniani, kanisa la masalio, ni kanisa la mataifa yote, maana mataifa yote inaendea kanisa hilo makundi makundi. Kwa hivyo ni kanisa la dunia mzima, ni kanisa linalopatikana dunia mzima. Lakini kuna kitu Isaya ametuambia kwamba kanisa hilo linafaa lishike Sabato. Hata wageni wanaokubali kuandamana Bwana, ambao Bwana anasema atawaleta katika nyumba yake, wao watumwa wake, maandiko amesema wanafaa washike Sabato bila kuivunja na kushika sana angano lake. Kwanza tunaanza na angano. Angano la Bwana ni nini? Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Nataka tusome Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wake ni wa 13. Maandiko yanasema hivi. Kumbukumbu la Torati 4:13. Maandiko yanasema kahubiri angano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hivyo angano la Mungu ni amri 10 ambazo ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe. Na hizo amri 10 za Mungu ni kushangaze, ziko mbinguni, ambazo ziliandikwa juu ya mbao mbili za ziko mbinguni hizo amri 10. Kwa nini niseme hivyo? Hebu sikia mahali ziliwekwa baada ya kuandikwa. Kumbukumbu la Torati 10 na mstari wake wa 4. Kwa hivyo amri 10 ndizo angano la Mungu na watu wake. Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake ni wa 4, naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana uko mlimani toka katika moto siku ya mkutano. Bwana akanipa. Basi nikangeuka nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililolifanya, nazo zimo umo kama alivyoniamuru Bwana. Kwa hivyo amri 10 za Mungu ambazo zimeandikwa katika mbao mbili zinawekwa katika ama ziliwekwa ndani ya sanduku la angano. Sanduku la angano. Sanduku la angano lilikuwa linawekwa mahali patakatifu mno katika hekalu. Lakini Musa katika kitabu cha Kutoka 25 kuanzia mstari wake ni wa 8 aliambiwa atengeneze hekalu mfano na maskani ya ile ambayo aliona mbingu, alionyeshwa. Kwa hivyo kuna hekalu mbinguni ambayo Musa alionyeshwa akaambiwa jenga mfano wa hiyo, na zile amri 10 alizoziandika Bwana na kidole chake mwenyewe akapatia Musa, akamwambia aweke ndani ya sanduku la agano, na nazo zikawekwa huko. Sanduku la agano, Ufunuo 11. Je, nikuonyeshe hizo amri ziko mbinguni. Ufunuo 11 na mstari wake, Ufunuo 11 na mstari wake ni wa 19. Maandiko yanasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni. Kwa hivyo kuna hekalu la Mungu liko mbinguni, likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kwa hivyo mbinguni kuna hekalu na sanduku la agano Yohana analiona ndani ya hekalu la Mungu liliko mbinguni. Maana yake amri za Mungu ziko mbinguni ndani ya sanduku la agano. Katika agano la kale Mungu alifanya agano lake la amri 10 na damu ya mwana kondoo. Lakini huyo mwana kondoo alikuwa anamlenga Yesu. Yohana alipomwona Yesu anakuja kwake katika kitabu cha Yohana 1:29 akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Yesu ndiye mwana kondoo wa kweli ambaye alikuwa anawakilishwa na wale na yule mwana kondoo alichinjwa wakati wa kufanya agano na wana wa Israeli kwa amri zake. Na wale kondoo wote waliokuwa wanachinja walikuwa wanalenga Yesu. Ndio maana Yesu katika Agano Jipya afanye agano lake la amri 10 ama sheria zake kwa damu ya kondoo, lakini kwa damu yake mwenyewe kama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wake ni wa 15. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Yesu akasema kikombe cha divai ni agano jipya katika damu yake. Kwa hivyo akaondoa mambo ya kutoa kafara ili kumwaga damu, kafara ya kondoo. Ye mwenyewe akatoa divai kama mfano wa agano jipya katika damu yake, ili Wakristo wanaposherehekea Pasaka kwa njia ya kula mkate usiotiwa chachu na kunywa divai ya mzao wa mzabibu, wanakumbuka damu ya Yesu ya agano jipya. Je, hiyo agano jipya iko na nini? Waibrania. Ama agano jipya, je, inakataa sheria za Mungu ama amri za Mungu? Waibrania 8 mstari wake ni wa 10. Maandiko yanasema, maana ili ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli, nyumba ya Israeli, yani kanisa lake. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo nyumba ya Israeli siku za mwisho duniani, yani kanisa lake, agano ambalo Mungu alifanya ama Yesu alifanya nao katika damu yake ni kwamba atatia sheria zake katika nia zao na ndani ya mioyo ataziandika, naye atakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wake. Sasa hapa ndio Wakristo wengi wao wanachanganyikiwa, wanajiuliza kwani sisi ni Waisraeli? Bila shaka agano linafanywa na nyumba ya Israeli. Shika hiyo point. Lakini sisi ni Waisraeli. Hebu sikia Wagalatia. Wagalatia 5, Wagalatia 6:15 na 16. Wagalatia 6 mstari wake wa 15 mpaka 16. Kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, kanuni gani? Ya kiumbe kipya, Amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Kwa hivyo Israeli wa Mungu kipindi cha mwisho duniani ni wale ambao wanaenenda kwa kanuni ya kiumbe kipya. Tunakuwa kiumbe kipya kwa njia gani? Kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili 5 na mstari wake ni wa 17. 5:17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Lakini maandiko yanasema au viumbe vipya ndiyo Israeli wa Mungu. Na agano ambayo Mungu anafanya na wao ni kutia sheria zake katika nia zao na ndani ya mioyo yao, ili apate kuwa Mungu wao na wapate kuwa watu wake. Watu wa Mungu kina nani? Waebrania 4:9. Waebrania 4:9 maandiko yanasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanapumzika Sabato, kama vile Isaya alivyotuambia, hata wageni wanaotaka kuandamana na Bwana ili wamhudumu wanafaa kushika Sabato bila kuivunja. Kwa hivyo wanafaa kukubaliana na Sabato na waishike bila kuivunja. Israeli wa Mungu kipindi cha mwisho duniani, nyumba ya Israeli, viumbe vipya katika Kristo Yesu. Wagalatia hiyo ukiangalia 3 mstari wa 25 na 9 utaona inazungumzia hiyo lugha tu ya kwamba Israeli si wale wa kale, ni wa Kristo, lakini wale ambao wanakubaliana na amri za Mungu na wanakubali kutunza Sabato yake. Maandiko yanasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Wa Kristo. Kwa hivyo Wakristo wa Agano Jipya wanafaa kubali amri za Mungu na wanafaa pia wakubaliane na Sabato. Wanafaa kushika Sabato bila kuivunja. Na ni kanisa la dunia mzima, na si makanisa, ni kanisa moja la dunia mzima. Waefeso anatuambia kanisa la Mungu ni moja. Paulo anatuambia hivi katika kitabu cha Waefeso. Wacha tuangalie pale Waefeso, alafu turudi kwa Sabato kabla sijamaliza. Waefeso ni 4 na mstari wake ni ule wa 4 na 5. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Maandiko yanatuonyesha kwamba mwili ni mmoja. Maana ya mwili ni nini? Wakolosai 1:18. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani Yesu. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Kwa hivyo mwili ni kanisa. Na maandiko yametuambia mwili ni moja, yani kanisa ni moja. Kanisa la Mungu ni moja, lakini lafaa kuwa dunia mzima. Maana yake Kenya lipo, ukienda Amerika lipo, ukienda London liko huko, ukienda mahali popote duniani kanisa la Mungu lipo na linaendelea kukua dunia mzima. Kanisa la Mungu, maana litainuliwa juu ya vilima vyote na juu ya milima yote, na mataifa yote litauendea makundi, litaendea kanisa hilo makundi makundi. Mungu, maandiko yametuambia pia Bwana wetu ni moja, imani moja, ubatizo moja. Lakini siku ya leo imani si moja. Unapata hao wako na imani yao, wako na kanisa lao, wale imani yao, kanisa lao. Ubatizo pia unafaa kuwa moja, lakini siku ya leo ubatizo si moja. Unapata wengine wanang'olewa kucha, wameambiwa wamebatizwa. Wengine wanaruka moto, wamebatizwa. Wengine wananyunyiziwa maji kwa kichwa, wanaambiwa wamebatizwa. Wengine wanazamishwa ndani ya maji mengi. Lakini tutakuja kuangalia, je, ubatizo wa kweli ni upi? Sasa hii naangalia kanisa la Mungu na tabia zake. Sasa hili kanisa kuna kitu kimeitwa Sabato ambacho wale wanataka kuandamana Bwana ili wamuhudumu na wanaolipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, wanaoletwa katika nyumba yake, wanafaa kutunza Sabato bila kuivunja. Je, Sabato ni nini? Hebu angalia kitabu cha Isaya 56, nitaanzia mstari wa kwanza ni kuonyesha kwamba hili ni kanisa ambalo litaishi kabla Yesu kuonekana mawinguni.
Kipindi cha mwisho duniani, Yesu anapoonekana narudi. Maandiko yanasema Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanye haya na mwanadamu ayashikaye sana, asishikaye sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote. Kwa hivyo kanisa la Mungu, maandiko yanasema wanashika sabato bila kuivunja. Wanaona Yesu kwamba karibu kurudi, wanashika sabato bila kuivunja na wanazuia mikono yao isitende uovu. Uovu gani? Ukienda katika kitabu cha Marko 7 kuanzia mstari wake 21, hebu tusome pale ili nirudi kwa hiyo sabato. Kwa hivyo si sabato peke yake, wanajizuia pia wasitende maovu. Na kanisa hilo linafaa kufundisha watu kujizuia kutenda uovu. Marko 7:21, maovu gani ambayo inazungumziwa na Biblia? Maandiko yanasema Marko 7:21, maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila, ufisadi, kinjicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani ya moyo, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hivyo maovu yanayozungumziwa yanatoka ndani ya moyo. Kwa hivyo kabla ufanye jambo lolote, inatokana na moyo wako. Lazima utafakari ili uende ukatende. Kwa hivyo yote yaliyo maovu yanatoka ndani ya moyo, nayo yanamtia mtu unajisi. Lakini kuna kitu kimeitwa sabato. Imesemekana heri ama amebarikiwa yule ambaye anashika sabato bila kuivunja. Sasa sabato ni nini? Kwa ufupi tu tuangalie, je, sabato ni nini? Sabato ni nini? Kitabu ni cha Walawi 23, mambo ya Walawi 23 na mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa. Kwa hivyo sabato ni siku ya saba ya juma, ambayo Mungu anasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Kwa hivyo sabato, maandiko yamesema ni kusanyiko takatifu. Sabato ni siku ya saba na inafaa kuwa kusanyiko takatifu. Lakini je, unaweza kuhesabu siku sita kuanzia mahali popote, alafu ile itaangukia siku ya saba, hiyo ndio sabato? Ama Biblia inamaanisha nini? Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Katika amri 10 za Mungu, amri ya 4 inazungumzia sabato. Ndio nataka tuiangalie. Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake wa 8 mpaka 11. Maandiko yanasema ikumbuke siku ya sabato uitakaze. Kwa hivyo hii unaambiwa ukumbuke, inamaanisha ipo tayari, ni kukumbusha, unakumbushwa. Siku sita fanya kazi, utenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mchakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakaza. Kwa hivyo kuna siku specific ambayo Mungu baada ya kuumba kwa siku sita aliibariki na akaitakaza na akapumzika katika siku hiyo na akaita sabato, akaitenga, akasema ni takatifu na akaita sabato. Ni sisi tunafaa kuikumbuka, maana Mungu aliibariki na akaitakaza baada ya uumbaji. Na ili uelewe ya kwamba si sisi tuhesabu siku zetu kuanzia mahali popote tunataka na mahali itaangukia siku ya saba tuseme hiyo ndio sabato yetu. Hebu nikuonyeshe kitu.
Kitabu cha Kutoka. Kumbuka maandiko yamesema ni sabato ya Bwana Mungu wako, si sabato yangu wala si ya mtu yeyote, ni ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo unafaa uikumbuke, uitakaze, maana Bwana yeye mwenyewe aliitakaza na akaibariki. Na tunaitakaza kwa kutofanya kazi zetu na kukusanyika kusanyiko takatifu. Tunafaa tukusanyike kusanyiko takatifu, tupumzike na tukusanyike kusanyiko takatifu. Ili uelewe ni siku specific. Katika juma moja kuna siku saba, na siku ya saba ndiyo Sabato. Ukiangalia kitabu cha Kutoka 16, wana wa Israeli Mungu aliwapatia chakula kule jangwani. Hapa ni hata kabla hajapatia hizo amri 10 zikiwa zimeandikwa katika maumbile za mawe mlima Sinai. Lakini hapo sikia vile maandiko yanavyosema. Kwa hivyo inamaanisha amri za Mungu zimekuwa hata kabla ya kuandikwa katika mbao mbili za mawe pale mlima Sinai. Busikia kitabu cha Kutoka 16 na nitaanzia mstari wake 22. Hapa Mungu alikuwa anapatia wana wa Israeli chakula kinaitwa mana kwa siku sita. Na ikifika siku ya sita anawapatia hicho chakula mara mbili, na anawaambia chakula hicho watakula hiyo siku na wambakishe kwa ajili ya siku ya Sabato. Maana siku ya Sabato akitakuwako, mbingu itakuwa imepumzika. Siku ya saba itakuwa ni Sabato. Kwa hivyo ina maana kwamba Sabato ni siku specific Mungu anawakumbusha kwa kuwapatia chakula kinaitwa mana, anaonyesha Sabato ni siku gani. Sikia 16 kuanzia 22 anasema, basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilolinena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokoza mtakachotokoza, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza, nacho akikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, aya kuleni iki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana, leo hamtakiona nje barani. Siku sita mutaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo hakitapatikana. 27. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mutakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Kumbe Sabato ni sheria ya Mungu. Kumbe Sabato ni amri ya Mungu, ni agizo lake. Kwa hivyo alikuwa anataka aone kwamba watashika amri yake kwa kuwapatia chakula kwa siku sita na kuwakumbusha kwamba siku ya saba ni Sabato. Siku ya saba hakitaonekana siku ya Sabato. Sasa mtu anaweza kuniuliza, je, katika juma siku ya saba ni gani? Maana hata wasomi na wanasayansi, hata wale ambao wanakana kwamba hakuna Mungu, ukiwauliza siku saba za juma zilitoka wapi, hawana ushahidi mwingine isipokuwa kwa maandiko. Maandiko ambao wanakataa wakisema kuna Mungu. Maandiko matakatifu, neno la Mungu peke yake ndio inaonyesha kwamba Mungu aliumba kwa siku sita na siku ya saba akapumzika. Kwa hivyo kukawa na siku saba za juma. Na ukienda katika kitabu cha Mwanzo, hebu sikia Mwanzo 2 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mstari wa pili, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakaza, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa hivyo hapo ndio tunapata siku saba za juma. Na ukiangalia Mwanzo 1 mstari wake ni wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, na iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hivyo majira, siku na miaka Mungu ndiye aliweka tangu mwanzo. Ndio maana tunasema kuna siku moja. Ni Mungu aliweka siku, usiku na mchana, siku moja. Majuma, miezi na miaka ni Mungu aliweka tangu mwanzo. Kwa hivyo tunaweza thibitisha tu mambo ya miaka, miezi, majuma na siku katika Biblia tu, hakuna mahali pengine. Hata wasomi, hata wanasayansi, hata wale atheist wanaokataa Biblia na kukataa Mungu wa kweli na kusema hakuna Mungu, wanaweza thibitisha tu juma la siku saba katika Biblia, hakuna mahali pengine, kuna ushahidi mwingine. Kwa hivyo hiyo inanitia nguvu ninapozungumzia mambo haya. Kwa hivyo siku saba za juma, je, siku ya kwanza ya juma ni gani na siku ya saba ni gani? Sasa nataka tuangalie kwanza katika Biblia siku ya Sabato ni gani? Siku ya Sabato ni gani? Siku ya Sabato ni gani? Bila shaka Wakristo, naomba nianze na Wakristo. Wakristo wanaamini ya kwamba Yesu kafa msalabani siku ya Ijumaa, wanaita Good Friday. Wanaisherehekea mwezi wa 3, mwezi wa 4 hapo. Wanasherehekea Easter holiday, Pasaka, wakati Yesu alikufa na kufuka kwake. Wanasema Yesu kafa msalabani Good Friday, siku ya Ijumaa. Sasa Biblia je, inathibitishaje kuhusu siku hiyo? Kitabu ni cha Luka 23, nitaanzia mstari wake wa 50, wewe unaweza anzia mstari wa 44. Kifo cha Yesu, Yesu kafa msalabani na kufuka kwake. Mstari wa 50, kufa kwake na kuzikwa kwake, alikufa na akazikwa the same same day, ama siku hiyo hiyo tu. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa barasa, mtu mwema, mwenye haki, wala kukubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu ndani yake. Na siku ile ambayo Yesu anazikwa ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo tukitoka siku ya Ijumaa, siku ya maandalio, tunaingia siku ya Sabato. Ni siku ya maandalio, maana watu wanajiandaa kwa ajili ya Sabato. Na ukisoma Biblia ya Kiingereza, Good News Bible, ama ukisoma Biblia ya Kiswahili inaitwa Habari Njema, itakwambia it was Friday and the Sabbath was about to begin. Ilikuwa Ijumaa na Sabato ilikuwa karibu kuanza. Kwa hivyo tukitoka Ijumaa tunaingia siku ya Sabato. Hiyo siku ya Ijumaa kabla ya Sabato kuingia kulifanyika nini, na Sabato ilipoingia kulifanyika nini? Mstari wa 55 na 56. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na maharamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamuriwa. Kwa hivyo siku ya Ijumaa wanawake wafuasi wa Yesu walirudi nyumba, walienda wakaona vile kaburi na mwili wake wa Yesu umewekwa, wakarudi nyumbani wakaweka tayari manukato na maharamu, wakatengeneza. Alafu siku ya Sabato ilipoingia, wakastarehe kama ilivyoamuriwa katika amri za Mungu. Alafu baada ya Sabato kuisha, Mathayo 28:1, baada ya Sabato kuisha wakaenda kaburini ili waende wakapake Yesu yale manukato na maharamu. Mathayo 28:1. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Walipata Yesu? Hapana, walipata Yesu amefufuka. Kwa hivyo Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma baada ya Sabato kuisha. Siku ya kwanza ya juma inajulikana kama siku ya Jumapili ama Sunday.
Na kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema sherehe yeyote ikiangukia Jumapili pelekwe Jumatatu, ndio maana tuko na Easter Sunday na Easter Monday. Huo ni ushahidi wa Biblia ambao Wakristo wanaamini. Lakini kuna Wakristo wengine ambao wanaamini sana vitabu vyao kuliko kuamini Biblia. Wanaamini kitabu kinaitwa Catechism. Kuna Wakristo wengine wanaamini kitabu kinaitwa Catechism. Hii inaitwa Catechism ya Kanisa Katoliki, Pauline's Publications Africa. Pauline's Publications Africa. Naomba nisome. Nasema Pauline's Publications Africa kwa maana Wakatoliki wako na Catechism aina nyingi na zimeandikwa na watu tofauti katika kanisa hilo. Mimi nimezaliwa na nikalelewa katika kanisa la Katoliki hilo. Sasa Catechism ya kanisa Katoliki, Pauline's Publications Africa, ya lugha ya Kiswahili, si ile ya Kiingereza, ukurasa wa 484 inasema hivi. Ukurasa wa 484 pale juu juu kidogo inasema hivi: sisi zote tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndio siku ya kwanza baada ya Sabato. Oh. Ati Wakristo wa Katoliki wanasema wanakusanyika siku ya jua. Kweli inaitwa siku ya jua, Sunday. Sun, jua, day, siku. Wanakusanyika siku ya jua ambayo ndio siku ya kwanza baada ya Sabato. Kwa hivyo wanakubali ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Sunday, siku ya jua, na ni siku ya kwanza baada ya Sabato. Kwa hivyo wanajua Sunday haiwezi kuwa Sabato kwa sababu Sunday ni siku ya kwanza baada ya Sabato kulingana na Wakatoliki. Kulingana na Biblia pia tumeona siku ya kwanza ya juma ni siku iliyo baada ya Sabato. Wacha tusikie wengine ambao wanatumia lugha ya kusema hicho ni Kiingereza. Kiswahili, Kiingereza ndio kinasema Sunday first day, lakini Waswahili wanaamini Jumamosi mosi ni moja. Kwa hivyo ndio maana tunaona kwamba Friday ama Ijumaa ndio siku ya saba. Sasa Waswahili wengi wao ni Waislamu na wako na kitabu chao, na Kiswahili kimetokana na Waarabu walioana na Wampantu wa Afrika, wa Kenya hapa na Watanzania hapa. Hapa Kiswahili kimetokea hapa juzi tu hapa Coast hapa, hapa mkoa wa Pwani, hapa Pwani, Pwani, Pwani huko ndio Kiswahili kimetokea. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ambayo imetokea juzi tu na imetokea kutokana na Waarabu kuoana na Wampantu wakatengeneza lugha ambayo inaitwa Kiswahili. Kwa hivyo walipata tu siku zikiwa na wakaanza wakazipea majina kulingana na vile walifikiria, lakini walijua kwamba hayo ni majina tu wamepea siku, wamepea masiku, lakini siku ya saba walijua bado ni Jumamosi, na walijua kwamba hiyo siku ya Jumamosi ni amri ya Mungu. Wacha tusikie kutoka kwa Qur'an yao ambao wanaiamini lakini waifuatilii na waitilii maanani, kama vile Wakristo pia wanaamini Biblia lakini waitilii maanani, hawaishiki neno la Mungu, hawashiki neno la Mungu. Naomba nisome Qur'ani 2:65. Sikia wanasema nini kuhusiana na siku ya Jumamosi. Qur'ani 2:65. Samahani, Qur'ani 2:65. Naomba nisome Qur'ani 2:65. Inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua kwa habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya Kuiheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hivyo kulingana na Uislamu wanajua kwamba Jumamosi ni amri ya Mwenyezi Mungu, na wanasema wasioitunza wakawaambia wakuwe manyani wadhalilifu. Wacha niongeze ingine, sura ya 4 aya ya 47 Qur'an. Sura ya 4 aya ya 47 Qur'an. Sikia, inasoma tu kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu kimwili. Nasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoteremsha yanayosandikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazingeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Jumamosi na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa. Kwa hivyo Waislamu wanajua Jumamosi ni amri ya Mwenyezi Mungu na lazima ifanywe. Wanajua ni amri ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema nini? Hebu tuwasikie Qur'ani 7:163. Qur'ani 7:163. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Kwa hivyo sheria ya Mwenyezi Mungu ama amri ya Mwenyezi Mungu katika amri ya Mwenyezi Mungu ya Jumamosi, kulingana na Uislamu anajua inasema Sabato ama Jumamosi ni siku ya ibada tu na si siku ya kufanya kazi. Wanajua hivyo. Je, hiyo Sabato tunafaa kuitunza? Je, Sabato tunafaa kuitunza? Kwa hivyo tumejua Sabato ni Jumamosi. Ushahidi mwingine, wasomi wanaamini sana masomo, na wale wote ambao wamesoma wamepita darasa la kwanza, wale ambao wamesoma, hata wale ambao wako na PhD, hata wale ambao wako na masters, wamepita darasa la kwanza, hawajaruka wakaenda huko university kusoma, walipita darasa la kwanza. Na hiki ni kitabu kinaitwa English Aid Grade 1 syllabus ambayo tuko nayo saa hii. Naomba nisome ukurasa wa 46 vile watoto wetu wanafundishwa shuleni wa darasa la kwanza ama wa grade 1. Days of the week, siku za juma, days of the week. Na nitasoma there are 7 days in a week, kuna siku 7 katika juma moja. Sunday is the first day of the week, yani Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Monday is the second day of the week, Jumatatu ni siku ya pili ya juma. Acha niende siku ya mwisho. Saturday is the seventh day of the week. Saturday is the seventh day of the week. Kwa hivyo Jumamosi ndio siku ya saba ya juma. Unaweza jipatia nakala yako, unaweza enda kwa bookshops ama kwa duka za vitabu ununue chako uende ujisomee. Uko na mwanafunzi wa darasa la kwanza, muombe kitabu cha Kiingereza usome, uangalie, je, na darasa la pili pia hilo fundisho linarudiwa. Mwambie unataka kusoma ujue siku za juma kama ulisahau vile ulifundishwa shuleni. Maana mimi nakumbuka vizuri tulikuwa tunaimba kama wimbo. Tunafundishwa the days of the week: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Tulikuwa tunafundishwa hivyo. Kwa hivyo Sabato ni Jumamosi. Kanisa la Mungu katika historia yote kutoka Edeni, Mpaka Yesu arudi mara ya pili, linafaa kutunza amri za Mungu, linafaa kutunza Sabato pia. Hata kanisa la Masalio kipindi cha mwisho duniani linafaa kutunza Sabato kama vile tumethibitisha na mafungu mengi. Na Yesu ni mfano wetu. Yesu ndiye tunafaa kufuata kama mfano wetu. Wapi imeandikwa hivyo? Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 6. Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 6, maandiko anasema yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hivyo yeyote anayesema kwamba anakaa ndani ya Yesu anafaa kuenenda sawa sawa na Yesu. Yesu ni kielelezo chetu. Je, Yesu alitunza Sabato? Ndiyo. Hata ingawa alipoponya siku ya Sabato, Wayahudi walimwaccuse. Walisema kwamba amevunja Sabato. Yesu hakuvunja Sabato. Wacha kwanza nisome Luka, alafu nikuonyeshe Yesu hakuvunja Sabato. Luka 4:16. Luka 4:16. Maandiko yanasema hivi: akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake siku ya Sabato. Na Yesu kama hakuvunja Sabato, kwani Yesu alipoponya siku ya Sabato, hiyo si kuvunja Sabato. Na shida haikuwa ni Sabato, shida ni jinsi ya kutunza Sabato. Maana wale wanaotunza Jumapili wengine wanatumia mawazo yao na dhana zao ya kusema kwa sababu Wayahudi walisema Yesu amevunja Sabato, wanataka kuthibitisha kwamba sasa wanaweza tunza Jumapili kwa idhini hiyo. Hapana, shida haikuwa Sabato, shida ilikuwa ni jinsi ya kutunza Sabato. Wayahudi hawakuelewa, je, Sabato inafaa kutunzwa aje? Shida haikuwa ni siku, maana hakukuwa na watu ambao walikuwa wanatunza Jumapili wakati huo. Wala Yesu hakutoa idhini yoyote ya kusema watu waende ibada siku ya Jumapili kwa sababu ya hiyo. Hapana. Sasa sikia, Sabato inafaa kutunzwa aje? Isaya 58:13. Jinsi gani tutatunza Sabato bila kuivunja, ili uone Yesu pia kuvunja Sabato? Maandiko yanasema kama ukingeuza Mungu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Kwa hivyo Sabato ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima, kwa hivyo ni ya kuheshimiwa. Wale ambao wanasema nyinyi kazi yenu kuheshimu siku, ndiyo Mungu Yesu anasema ni siku ya kuheshimiwa, ni yake, ni yake na inafaa kuheshimiwa, ni ya Bwana. Naendelea kusema ukiitukuza kwa kutosifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo siku ya Sabato inafaa itukuzwe. Kwa hivyo wengine wanavyosema nyinyi mnatukuza tu siku, Yesu anasema inafaa kutukuzwa. Kwa njia gani? Kwa kutosifanya njia zako mwenyewe. Je, Yesu kuponya siku ya Sabato ni kufanya njia zake mwenyewe? Hapana, alikuwa anafanya kazi ya Baba wa mbinguni. Yohana 5. Siku ya Sabato hata si ya kunena maneno yako mwenyewe, si ya kuzungumza mambo ya biashara zako, mambo ya siasa. Siku ya Sabato. Sikia Yohana 5:17. Maandiko yanasema hivi: akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatenda kazi ya Baba, na hata sisi tumeamriwa kufanya kazi ya Baba siku ya Sabato, kazi ya kuokoa roho za watu, kazi ya kuwajali maskini, kazi ya kuwajali wagonjwa, ni kazi ya Baba wa mbinguni. Siku ya Sabato tunaweza kufanya kazi ya kuhubiri Injili, hiyo ni ya Baba. Ndio maana hata Sabato tunaweza kuhubiri, lakini hiyo si kazi yetu, hiyo ni kazi ya Baba. Lakini kazi zetu, biashara zetu, kazi zetu za kuajiriwa, hizo tumekatazwa na siku ya Sabato. Tutafanya kazi zetu na shughuli zetu zote siku sita, lakini siku ya saba hiyo ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hivyo unaweza kuwa na siku yako unaita Sabato yako, lakini Mungu ako na siku yake, Sabato yake takatifu, hiyo ni yake, si yetu, ni yake. Na Yesu ndiye Bwana wa hiyo Sabato.
Marko 2:27 na 28, fungu ambalo watu wengi wanalipotoa. Sijui ni lugha ndiyo shida manini. Hebu sikia. Akawaambia, huyo ni Yesu, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Maana yake Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo kama mwanadamu angekuwepo, Sabato ingewekwa. Ni kama vile simu ilitengenezwa mwanadamu. Kama mwanadamu angekuwepo, simu ingetengenezwa ya kazi gani? Kwa hivyo Sabato pia iliwekwa kwa ajili ya mwanadamu. Sabato, maandiko yamesema Sabato ilifanyika, kwa hivyo ilifanywa. Ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo Sabato, mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya Sabato, maana mwanadamu ndiye aliumbwa kwanza. Baada ya kuumbwa, sasa Sabato ikawekwa kwa ajili yake ili aitunze. Hiyo ndiyo maana ya hilo fungu. Alafu mstari wa 28 inasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hivyo Bwana wa Sabato ni Yesu. Yesu si Sabato, Yesu ni Bwana wa Sabato. Maana yake Sabato ipo na Bwana wa hiyo Sabato ni Yesu. Kwa hivyo Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu si Sabato. Kwa mfano, mimi ni bwana ama ni mume wa mke wangu. Kwa hivyo mimi mtu hawezi kusema mimi ni mke wangu, mimi ni bwana ama ni mume wa mke wangu. Mfano mwingine, rais wetu wa nchi yetu ya Kenya ni rais wa nchi ya Kenya. Akienda Amerika ni yeye ameenda Amerika, si Kenya imeenda Amerika. Kenya imebaki kuwa Kenya. Yeye ni rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo Kenya ipo, naye ni rais wa nchi hiyo. Sasa Yesu ni Bwana wa Sabato, maana yake Sabato ipo, naye ni Bwana wa Sabato, na hiyo Sabato iliwekwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo kama mwanadamu angekuwepo, Sabato ingewekwa, iliwekwa kwa ajili ya mwanadamu. Shika hiyo point. Yesu, Sabato ikuwekwa kwa ajili ya Yesu, iliwekwa kwa ajili ya mwanadamu. Yesu ni Bwana wa hiyo Sabato. Shika hiyo point. Yesu alikuja tu kutuonyesha kielelezo ya vile tunafaa kuishi maisha haya ili tupate uzima milele. Na mfano mmoja aliyotuonyesha hata ni wa kutunza Sabato, na akatuonyesha kwamba hata kuponya mgonjwa siku ya Sabato ama kuombea mgonjwa apone siku ya Sabato si kuvunja Sabato. Kuhudumia mgonjwa siku ya Sabato, bora utafuti malipo. Unafanya kazi ya Baba na si kazi yako. Lakini kazi yako ambayo unajipatia mapato, kazi yako ya mahitaji yako, kazi yako na shughuli zako, unafaa kuachana nazo siku ya Sabato na kukusanyika kwa ajili ya ibada kama vile mitume walivyokusanyika. Mafungu matatu alafu nimalize. La kwanza ni Matendo ya Mitume. Hata wanafunzi wa Yesu walikusanyika siku ya Sabato. Matendo ya Mitume 11:26, maandiko yanasema, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hivyo Wakristo wa kwanza kuitwa Wakristo ni wanafunzi wa Yesu, na waliitwa Wakristo walikuwa wamekusanyika kama kanisa kule Antiokia. Sasa ni siku gani walikuwa wanakusanyika kule Antiokia kama kanisa ili wapate kuitwa Wakristo? Matendo ya Mitume 13 na mstari wake ni wa 14. Lakini wao wakatoka Perga wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia, mji wa Pisidia. Wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Kwa hivyo walikuwa wanaingia katika sinagogi kama Bwana wao Yesu kila siku ya Sabato. Matendo ya Mitume hiyo 13:42 na 44 inasema, walipokuwa wakitoka wakawasihi waambiwe maneno hayo Sabato ya pili. Maana yake hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato, na wakasema hiyo Sabato ingine ya pili tunataka tuambiwe maneno hayo. Sinagogi walipofumkana Wayahudi na waongofu wataua wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu. Kwa hivyo ni Sabato walikuwa wanakusanyika, ni Sabato. Kwa hivyo Wakristo wa Biblia na Wakristo ndani ya maandiko Walikusanyika siku ya Sabato. Na hata Yesu alijua ya kwamba miaka mingi baada ya kupaa kwenda mbinguni, Sabato bado itakuwa inatunzwa. Kwa hivyo hakuna mahali Yesu alisema ati baada ya yeye kufufuka kwake watu waanze kutunza Jumapili ama waanze kutunza siku nyingine kama Sabato ama ajiwekee siku yao. Hapana. Mathayo 24 na mstari wake na 20. Maandiko yanasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa hivyo Yesu alijua hata wakati Yerusalemu itakuwa inaangamizwa 70 AD, hiyo ni miaka karibu 40 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Yesu anatabiri Yerusalemu kuangushwa na anasema Wakristo waombe sana ya kwamba kukimbia kwao kusiwe ni wakati wa baridi ili wasiumie na baridi, wala isiwe ni siku ya Sabato ili wasipatikane wakiwa wamekusanyika. Fungu la mwisho. Kwa hivyo kanisa la Mungu kipindi cha mwisho duniani linafaa kutunza Sabato, nyumba ya Bwana ambaye aliacha watumwa wake na akaacha amewapatia kila mtu kazi ya kufanya na akawaambia wakeshe. Wote wanafaa kuwa katika nyumba hiyo ambayo inatunza Sabato, inatunza amri za Mungu, inaamini Yesu na inajitenga na uovu na kufundisha watu wajitenga na uovu. Ndizo tabia za kanisa hilo. Kanisa ambalo linashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu ambaye ni roho nabii, linaongozwa na roho ya unabii, kuelewa manabii wote na kuelewa unabii wote wa Biblia. Hili kanisa Yesu anaita watu wake wote huko, hata wageni wanaotaka kuandamana na Bwana wanaitwa. Yesu anasema atawaleta katika nyumba yake. Anawaleta kwa njia gani? Ufunuo 22 mstari wake ni wa 17. Na Roho na bibi harusi waseme njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye ayatwae maji ya uzima bure. Kwa hivyo Yesu anatuambia Roho aseme njoo. Kwa hivyo Roho anasaidia katika kuambia watu njoo. Ndiye anayeleta ushawishi ndani ya mioyo ya watu. Roho anasema njoo. Naye bibi harusi aseme njoo. Kwa hivyo bibi harusi anasaidiwa na Roho Mtakatifu kuambia watu njoo. Bibi harusi ambaye ni kanisa la Mungu. Tuliona mwanamke kanisa, bibi harusi. Japokuwa bibi harusi pia anaweza maanisha Yerusalemu ya mbinguni, lakini kulingana context hapa ni kanisa, bibi harusi na Roho. Kwa hivyo kulingana na muktadha huu, bibi harusi kanisa, Roho aseme njoo, na bibi harusi ambayo ni kanisa linafaa kusema njoo, naye anayesikia anafaa kuhusika kusema njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye. Kwa hivyo ni yule ambaye anataka ndiye anakuja katika kanisa la Mungu. Hakuna kusulutishwa na hakuna kulazimishwa. Kwa hivyo kanisa la Mungu, watu wanajiunga na kanisa hilo baada ya kusikia wameitwa, baada ya kusikia wito wa Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu na kupitia kwa kanisa lake na kupitia kwa watumwa wake wote ambao wamesikia wito wakaja, wanafaa kusema njoo. Na hivyo hata mimi nakuambia njoo katika kanisa la Mungu la Waadventista Sabato, kanisa lenye kutimiza hizo tabia zote ambazo zimetajwa na Biblia, kanisa la Seventh Day Adventist. Hata mimi nilisikia wito njoo, na mimi nikaja, na hata mimi nasema njoo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa neno lako. Tumeona kanisa lako la kweli ambalo umeliachia kazi ya kufanya kila moja, na kila mmoja ukampatia talanta ya kufanya kazi hiyo, na watu wote wanaitwa katika kanisa hili. Wanaposikia sauti ya Roho Mtakatifu na sauti ya bibi harusi ikisema njoo, hata wao wakisikia waseme njoo, na yeyote anayetaka aje na atoe maji ya uzima bure.
Yesu, endelea kujitwalia walio wako kupitia kwa sauti ya watumishi wako. Bariki mtazamaji anayetazama na anayesikiza ujumbe huu, musaidie, mjalie neema. Jina lako litukuzwe katika mambo yote, ndilo ombi langu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana atubariki na neema ya Bwana ikutoshe na initoshe.